Utafanikiwa, watu wanasema kuna mtu atasimama na wewe, lakini ashukuruye Bwana ambaye anaweza akasimama na wewe wakati watu wanasema ya kwamba watasimama na wewe, iko mbingu itasimama na wewe. Nimekuja nikupe habari leo, usiogope kufanya maamuzi wakati wengine wamefuata maamuzi ya kishetani, wewe fuata yale ya Mungu. Nimekuja niongee na mtu leo, wachana na mambo ya waganga na wachawi, wachana na tamaduni zao, wewe fuata Mungu. Ninaongea na mtu leo, fuata Mungu. Ninaambia tena, fuata Mungu. Bible inasema wakakataa mpaka mbele ya mfalme, wakakataa mbele ya kinga. Biblia inasema mfalme akaagiza wakamatwe. Ninaona wamekamatwa. Wakati wanakamatwa, wanaambia si mmekataa kuabudu Mungu wetu, si mmekataa kupiga magoti. Watu hao ambao wanakataa kupigia waganga magoti, mizimu magoti, hao watu wanakataa watoto wao wasipigwe maalama za kiganga. Biblia inasema wakakamatwa, wengine wataambiwa hatukutaki hapa, lakini usiogope. Wakamkamata Shadraka, wakakamata Meshaki na Abednego, yani watu watatu wakawakamata watu watatu, wakawa wanaenda kuwarusha, lakini Biblia inasema moto ulikuwa mara saba, yani moto uliongezeka mara saba, seven times more. Hata kama watainua vita mara saba, usiogope. Akina Shadraka wakuogopa, moto ukaongezwa mara saba. Ninaona moto umeongezwa mara saba, wakaenda kuwarusha. Biblia inasema waliokuwa wamewashika na kuwafunga akina Shadraka, Meshaki na Abednego waliposogea karibu na moto, moto ukawachoma, moto ukawaunguza. Ninatabiri kwa hii madhabahu, yoyote atakugusa, yoyote anakugusa anapigwa dafrao na pawa ya Mungu. Yoyote anakugusa amaliza wenyewe. Hiyo mipango amekupangia mibaya itawamaliza wenyewe. Ninaona hiyo mipango amekupangia utoke kwa hiyo ndoa inawarudia wenyewe. Hiyo mipango amepanga ndoa yako iharibike, kazi yako iharibike, watoto wako waharibike. Nimekuja niliweke matangazo kwenye hii anga ya kwamba wewe hautaharibikiwa, wao ndio wataharibikiwa. Uzao wako hautaharibika, uzao wao ndio